Lord with thanksgiving.
Lakini tunapaswa kuingia na sala za shukurani.
Like it's written in Psalm 50, 95.
Hiyo ndiyo Daudi anasema kutoka Psalm 35
That says, let us come before his presence with thanksgiving.
ya kwamba njooni mbele zake tukiwa na sadaka za shukurani,
Let us shout joyfully to him with songs.
ya kwamba tukaweze kuimba kwa shangwe mbele zake,
For the Lord is a great God
kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu na yeye ni mfalme wa wafalme wote.
and a great King above all gods. And you know what? The Lord still wants to be among his people.
Ya kwamba unajua Mungu anataka kuwa katikati ya watu wake.
The Bible says that if there are two or three gathered in my name, Jesus said,
Biblia inasema kwamba mahali palipo wawili watatu wamekusanyika kwa sababu yangu, nami nitakuwa katikati yao.
I'll be in their midst. The blood of Jesus was shed.
Damu ya Yesu iliweza kumwagika.
Jesus paid the highest price.
Yesu aliweza kulipa gharama kubwa.
Why?
Kwa sababu gani?
Because God loved us so much.
Kwa sababu Mungu anatupenda sana.
The Lord loved us so much
Kwa sababu Mungu alitupenda sana
that he gave his only begotten Son,
ya kwamba akamtoa mwana wake wa pekee,
that whosoever believes in him shall not perish,
ya kwamba yule ambaye anamwamini hatapotea,
but have everlasting life.
lakini akaweze kuwa na uzima wa milele.
He died so that we can live,
Ya kwamba kama tunaweza kuishi maisha hayo,
so that we can live for him.
na kwamba ili tukaweze kuishi kwa sababu ya yeye.
Do you live your life for Jesus?
Je, unaishi maisha yako kwa sababu ya Yesu?
Did you completely surrender your life to Jesus?
Je, hakika umeachilia maisha yako kabisa kwa Yesu?
Or do you come to God only when you need something?
Ama unakuja kwa Mungu wakati ambao unataka kitu fulani?
The Bible says if you draw near to God,
Biblia inasema kwamba ikiwa utasongea karibu na Mungu, na yeye atasongea karibu na wewe.
he will draw near to you. And if you decide to allow Jesus to take over your life,
Na ukiamua ya kwamba Yesu akaweze kushughulika na maisha yako,
no other spirit can control you.
ya kwamba hakuna roho zingine ambazo zitaweza kugandamisha maisha yako.
Why are people sometimes bound?
Mbona watu wakati mwingine wanakaa katika vifungo?
Because they lock their heart for Jesus to come in.
Kwa sababu wanafunga mioyo yao Yesu Kristo kuingia ndani yao.
Because if Jesus is the Lord of your life,
Kwa sababu kama Yesu ni nuru katika maisha yako, hakuna kitu kinaweza kukaribia maisha yako.
nothing can come against you. But sometimes people can be so disappointed.
Lakini unajua wakati mwingine watu huwa hawana tumaini
And they just try to find their way.
na wanataka kutafuta njia,
And slowly, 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 they open up their heart for other things.
na pole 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 wanafungua mioyo yao kwa mambo mengine.
On Sundays, they have the Bible.
Jumapili wako na Biblia,
On Mondays, they just go when it is dark to somebody else.
ikifika Jumatatu wanaenda kwa vitu zingine,
Just throw some money,
ya kwamba ili ukaweze kupata pesa,
and then somebody else will come with something. Serve God.
ya kwamba tunaweza peke yake kumtumikia Mungu,
And if he is the Lord of your life,
na kama ni Mungu wa maisha yetu
he will supply all your needs.
atapeana kila mahitaji yako,
All your needs.
kila mahitaji yako.
You don't have to go to somebody.
Haufai kuenda kwa mtu mwingine.
Even today in church, what happens?
Ya kwamba unajua hata siku hizi katika kanisa
People calling themselves the prophets of God.
watu jiita manabii wa Mungu,
And they say, you know what, just give me some money and then I will prophesy.
na wanasema wewe tu toa kitu kidogo na mimi nitakutabiria,
Just give me some money and I will throw those devils out.
nipe pesa nikaweze kukuambia ni nini ambacho inasumbua maisha yako.
In the house of God,
Kwa nyumba ya Mungu,
in the body of Christ,
katika mwili wa Kristo,
freely we have received and freely we shall give.
tumeweza kupewa bure na bure tutaweza kupeana.
Let me tell you one thing. I came here to Kenya.
Ya kwamba wacha niwaambie kitu moja ambacho kilimfanya kuja mahali hapa.
I paid my own
Sababu ya pesa.
Some people, they have their names on the flyers.
Watu wengine wako na majina ambao wana makubwa ambao wanasaidiwa,
And they want lots and lots and lots of money.
na wako na pesa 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 kwa wingi.
Otherwise, they don't even come.
Kwa jingine hata hawakuji.
And you know what the second miracle was, what Jesus did?
Na ile unajua miujiza ya pili ambayo Yesu alifanya
After he changed the water into the wine,
wakati alibadilisha maji kuwa divai,
he went to the temple
alienda katika hekalu
and threw them all out, all those people who were sitting there with their money and their stuff.
na aliwatupa wote nje waliokuwa wakifanya biashara, aliwatupa wote nje
He just threw them all out. And he said, "Let the house be a house of prayer."
na akasema, wacha nyumba ya baba yangu iwe nyumba ya maombi.
Knows you
Anakujua pia
and sees you.
na pia anakuona.
When you rise up in the morning,
Wakati unaamuka asubuhi,
when you have to do the things you have to do during the day,
wakati unapanga kufanya kila ambacho unataka kufanya kwa sababu ya hiyo siku,
when you are struggling to make things work.
wakati ambao unang'ang'ana kufanya mambo ikaweze kuwa sambamba,
Because I am from the Netherlands, it doesn't mean that I don't have problems sometimes.
kwa sababu yeye anatoka Netherlands, haimaanishi ya kwamba ana shida,
We all have problems sometimes.
ya kwamba sote tuko na shida wakati mwingine,
When you are born again, sometimes you just have problems.
ya kwamba wakati umezaliwa upya, wakati mwingine unakuwa na shida, kwa sababu Biblia inasema
Because that we have to build our house upon the rock.
ya kwamba tunafaa kujenga nyumba zetu katika mwamba,
Because when storms and rain come, we will stand.
kwa sababu wakati mawimbi yataanza kufurika tutasimama.
So what does that mean?
Je, hiyo inamaanisha nini?
Storms will come.
Ya kwamba mawimbi lazima yatakuja, ya kwamba mvua mingi lazima itanyesha.
Rain will come. But did you build your house upon the rock, Jesus Christ?
Je, umejenga nyumba yako katika mwamba?
Protects us.
Na damu ya Yesu inatulinda.
But who is the Lord of your life?
Ya kwamba ni nani ambaye ni Mungu wa maisha yako?
And I believe with everything that is within me
Na anaamini katika kila kitu jioni ya leo
that if you surrender your life
ya kwamba kama utaachilia maisha yako, utapeana maisha yako kwa Yesu
completely,
kabisa,
100%
100 mara 100 kwa Yesu,
to Jesus, you will be completely, completely, completely free.
ya kwamba utakuwa huru na huru kabisa kabisa.
We cannot just go to a service,
Ya kwamba tunaweza kwenda katika ibada
get a special prayer.
na tukaweze kupokea maombi ya muhimu,
Yeah, just like this, delivered, delivered, delivered.
ya kwamba kunakuwa na ukombozi, ukombozi, ukombozi,
And then you go to your house and you do exactly the same things that you did.
ya kwamba tena ukirudi kwa nyumba yako unafanya yale yale ambayo ulikuwa unafanya.
Because things then can even get worse.
Sasa mambo yanaanza kuwa mabaya na mabaya zaidi,
One devil, they're out, seven, they return back.
ya kwamba wale mashetani saba wanarudi tena katika maisha yako.
And I'm here today not to be tough on you,
Na hapo mahali hapa nataka kuweka mkazo kwako
but I have seen so many miracles.
ya kwamba ameweza kuona miujiza mingi ya Mungu, na anajua hilo neno la Mungu,
And I know this word. And I know that the Lord is a promise keeper.
na anajua ya kwamba Mungu ni Mungu anaweka ahadi zake, na Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu,
And the Lord is faithful. The price was paid
ya kwamba gharama ililipwa katika pale Kalvari,
at the cross of Calvary. So today I'm here to tell you that all things are possible.
ya kwamba